Naitwa Eliezer Rweikiza, ni meneja wa mawasiliano wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bima TIRA.
Virutubisho vya magonjwa mbalimbali, kilimo, usafi na afya. Ukiwa na magonjwa yoyote katika mwili wako, supplement zetu zinafanya kazi 100%.
Mamlaka ya Usimamizi wa Bima ni taasisi ya serikali iko chini ya Wizara ya Fedha na imeanzishwa kwa sheria namba 10 ya mwaka 2009 ikipewa majukumu ya kusimamia sekta ya bima.
Kwa hiyo karibu mheshimiwa kodi katika kutimiza miaka hiyo 50. Karibu sana. Tuna Super Grow hii hapa, kama hii ni lita 5, ni kwa heka 15 kwa hii kilo 5 peke yake, heka 15.
Shughuli zote za bima zinasimamiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bima, kuanzia usajili wa watoa huduma za bima, utendaji wao wa kazi, kuwakagua na kuwasimamia kwa ujumla.
Lita 1 ni kwa heka 2 mpaka heka 3. Mazao yanazaa sana na unyevunyevu unabaki muda wote, hata katika kipindi cha kiangazi.
Lakini tuna jukumu pia la kutoa elimu kama ambavyo leo tuko hapa kwa ajili ya kuelimisha wananchi wa Dar es Salaam kuhusiana na shughuli zetu. Kwa hiyo tunawakaribisha katika banda la usimamizi wa bima ambalo tuko Mnazi Mmoja ili waweze kupata elimu.
Bei yake hii hapa ni shilingi 200,000 kwa lita 5.
Ya, asante.
Tunazo njia mbalimbali za kufundisha kwa maana ya vifaa, vipeperushi na maelezo mengi ambayo wakiyapata wanaweza kujua nini gani, kitu gani wafanye kwenye masuala ya bima.
Naona mgeni amefika leo. Not as I said before. Sababu tunakuja bidhaa financial consultant.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Tunapatikana ofisi zetu za makao makuu yako Dodoma, orofa ya 5, jengo la PSSF. Lakini Dar es Salaam tuna ofisi ndogo ambayo inapatikana mtaa wa Mtendeni uliopo Kisutu. Lakini tuna ofisi za kanda, kanda ambazo kama Arusha tuna ofisi pale ambayo inaangalia mikoa ya huko kaskazini. Tuna ofisi Mbeya ambayo nayo inaangalia mikanda ya kusini. Tunayo kati inayoangalia mikoa ambayo iko katikati ya nchi yetu pamoja na ofisi ya Zanzibar. Kwa hiyo hizo sehemu akiuliza wapi mamlaka ya bima inapatikana, itakuwa ni rahisi kupata ofisi yetu.